Karibu sana Banana Zorro. Hali vipi?
Oh, asante sana, shukrani.
Uko vizuri? Unajua kwa sababu gani nimekupa mkono?
I'm all right. Oh yeah.
Wimbo unasema tusalimiane.
Tusalimia.
Karibu sana.
Yeah, thank you my brother.
Miziki ya miziki.
Yeah, miziki ya miziki.
Bwana, nimefurahi sana kukuona leo.
Yeah, mi pia bwana, mi pia. Yeah.
Wapo wanamfahamu Banana kwa tungo, taswira mbalimbali.
Yes.
Lakini mimi ukiniuliza kuhusu Banana, naweza nikamtaja Banana wa Anakudanganya.
Yeah, yes.
Enzi za Bila Bwem.
Yeah, imekuwa ni safari ndefu sana na safari yenye vitu vingi vya kufurahisha na kupendeza, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu unakipenda, yani kila siku asubuhi Mungu akujalia kuamka, unaamka una furaha.
Safari ndefu.
Yeah.
Wakati unaanza kuibuka na kutengeneza jina lako kwenye mziki huu wa Bongo Fleva, ulikuwa unajiona baada ya miaka 25 upo katika hii hali ama zaidi ya hapa ambacho unakifanya hivi sasa?
Kwanza cha kwanza, unajua sijawahi kuimagine naweza nikaishi maisha aina nyingine pembeni ya muziki, kwa sababu toka nazaliwa nimekuwa naona muziki na mimi mwenyewe nikawa naufanya muziki, nimekuwa nikifanya muziki kwa maisha yote.
Okay.
Ingawa muziki kama muziki unajua ni biashara pana, na sasa hivi tunajitahidi kuendelea kuwapa elimu hivi vizazi vingine vinaendelea kuja, kwa maana kwamba muziki unaweza kufanya kwa namna kubwa na nyingine nyingi tofauti, sababu soko ni pana sana.
Ndio.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuendelea kuwepo mpaka sasa hivi katika game ya muziki nikiwa na afya njema na kuendelea kuwa na ideas na kuendelea kupata fursa zaidi kuendelea kufanya muziki. Yes.
Nini kufanya uweze kumudu kuandika, kutunga, kuwa na sauti nzuri ya kuimba, kupiga vyombo, kutamba jukwani unapokuwa unafanya show zako?
Ukifanya kitu unachokipenda kila kitu kinaonekana kirahisi na kinakuwa kirahisi kweli. Kwa mimi hata nikienda studio, yeah, okay, ni nyimbo chache nilikaa nikaziandika. Nyimbo nyingi nimeziimba straight from, yani moja kwa moja kutoka kwenye kichwa, kwa sababu sio kama freestyle, lakini nikishafika studio tukianza kuwa na wazo, naweza kawa wazo kidogo lipo, lakini tukifika studio tunaendelea kudevelop na my producer ambaye nitakuwa ninaanza kufanya naye kazi kwa wakati huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanisaidia kuweza kumanage ni mapenzi ya kazi. Yeah.
Mtu aliyekutazama hivi sasa anataka kumsikia Banana, pengine mkumbushe moja ya tungo ambazo unaweza ukatuimbia kidogo hapa, tumchangamshe anayetutazama.
Kama ni mapenzi hani, basi yameisha zamani. Yeah.
Mbona sasa?
Yeah.
Hizi ni tungo ambazo zimeendelea kuishi miaka na miaka.
Yeah.
Unapokuwa unatengeneza vitu kama hivi ambavyo mpaka leo vinaendelea kuwa ni hadithi pendwa na tungo ambazo watu wanataka kuzisikiliza, kipi ambacho unakizingatia zaidi kwenye uandishi wako?
Cha kwanza najitahidi sana kutumia lugha ambayo itaishi muda wote. Unajua lugha, hasa lugha yetu nzuri ya Kiswahili imeendelea kukua na imeendelea kuchangamshwa na vizazi na vizazi kwa namna zake, na kuna maneno yanakuja na yanaondoka. Nyimbo nyingi unaona za vijana wengi au hata za wazee nazo zilipita kama upepo kwa sababu walitumia maneno tu fulani ya wakati huo. Lakini unapotumia Kiswahili cha kawaida ambacho mtu yote anaweza akakielewa, kinaweza hata kikafundishwa. Sababu sasa hivi muziki yetu, kama muziki yangu mimi nafundishwa hadi inatumika hadi kufundisha chuo kikuu wapi. Umenisoma. Kwa hiyo kwa sababu ya lugha ambazo tumezitumia, tunashukuru walimu wetu wa Kiswahili. Kurasini Primary huko shule ya msingi Kurasini walifanya kazi nzuri kidogo kutushape, kutuongoza. Yes.
Nikumbushe kidogo miongoni mwa tungo ambazo mimi nazihusudu sana kutoka kwako.
Yeah.
Niko radhi.
Correct. Oh yeah. Si kwa nini leo nimesahau kuja na gitaa.
Bahati mbaya.
Ah, yes. Niko radhi kupoteza chochote, niko radhi kufanya lolote, siko radhi kukupoteza wewe, ewe nifungwe sababu yako wewe. Baba na mama yangu kila siku wananiuliza, na kosa la kuwajibu, maana naogopa nitawaliza. Ndugu na marafiki zangu kila siku wananiuliza, na kosa la kuwajibu, maana naogopa nitawaliza, na kukumbuka sana.
Mama yangu.
Yeah.
Sauti yako ina mvuto wa aina yake inapokuja swala la uimbaji.
Oh yeah. Naam, naam. Ni kweli.
Mashallah tunasema. Na unapokuwa jukwani unaimba alafu unaona yale mapokeo kwamba watu wanafurahia kile ambacho wanakipata kutoka kwako. Inatengeneza hisia gani na kukufanya uendelee kuona unastahili kuwepo jukwani?
Kwanza nakuwa namshukuru Mungu kwa sababu amenipa kipaji na kipaji ninakitendea haki. Na sio tu kipaji, ni kukiendeleza hichi kipaji. Kwa Sababu kila mtu anakuwa na kipaji fulani cha kawaida cha kitu fulani, lakini kuwa master sasa, kuwa bingwa katika hilo jambo ni kukifanyia mazoezi na kukiboresha. Na huwezi ukaamini mpaka sasa hivi mazoezi ninayofanya ya muziki, utafikiri labda ndo nataka kutoka kwenye muziki kwanza kutoa single ya kwanza. Kwa sababu of course, kwa sababu muziki ni kama program za kompyuta, naweza nikasema kila siku kuna vitu vipya vinatokea, vinabuniwa, ukisikiliza kuna styles mpya, na sisi tunatamani kuendelea kusikika kwa muda wote ambao Mwenyezi Mungu atujalia kuishi na muda hata tutakao tupo duniani.
Pamoja na jina ulilonalo.
So yes, we want our music to be there. Yeah.
Mwanzoni kwenye maelezo yake Banana amesema kwamba amekuwa kwenye muziki toka nyumbani.
Yeah.
Unapomzungumzia Banana huwezi kuliweka pembeni jina la Zahiri Ali Zorro.
Legendary.
Legendary. Huyu ni mtu miongoni mwa magwiji wa muziki wa dansi hapa nchini.
Oh yeah, oh, yes sir.
Yaani hilo haliwezi kukwepeka hata kidogo.
Yeah.
Hii imekuwa ni blessing kwako kiasi gani katika kazi yako ya muziki kwa kwenye familia ya Mzee Zahiri?
Cha kwanza unajua katika kizazi ambacho sisi tumekuwa tunakuwa, ilikuwa ni ngumu sana kwa mtoto kuruhusiwa kujishughulisha na masuala ya muziki. Lakini mimi nilipata access ya kueleweka kwa sababu mzee alikuwa mwanamuziki. Ingawa marehemu mama hakuwa anatamani mimi niwe mwanamuziki, umeona, kwa sababu kutokana na historia ya muziki na kuonekana wanamuziki walikuwa wanachelewa kupata mafanikio. Ingawa nilipoanza kupata mafanikio katika umri mdogo katika muziki, alikuwa ndio support yangu namba moja.
Akaona kumbe kuna kitu hapa.
Kumbe kuna kitu, kumbe wewe anaweza hadi kuanza kunitunza akiwa bado bwana mdogo kabisa namna hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa hiyo faraja sana. Lakini kuwa zaliwa katika familia ya muziki ni kitu ambacho nimejifunza vitu vingi. Kwa sababu sisi unajua kuna watoto tumekuwa nao ambao sasa hivi nao ni watu wazima, wengine ni wanamuziki. Hawakutokea familia za muziki, lakini kwa sababu tuliishi nao katika mazingira ya muziki nyumbani, wanaona magita, wanaona nini, wakaja baadaye wakawa wanamuziki wakubwa kabisa. Yeah.
Umemzungumzia marehemu Mama Banana, Mwenyezi Mungu amrehemu alipo.
Yeah. Naam.
Tukumbuke wimbo wako wa Mama Yangu.
Yes, yes, yes.
Hebu tukumbushe kidogo.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu daima milele, yeah. Wewe ni mama yangu, ni tuzo gani unayostahili kwa kuweza kustahimili shida zangu, hey, usumbufu wangu we, toka kuzaliwa kwangu. Oh yeah.
Safi sana. Kwa kumbukumbu zangu ni miongoni mwa tungo za mwanzoni kabisa za kwenye muziki wa Bongo Fleva za kumsifu mama na kumpa heshima yake.
Yeah. Yeah, yeah, yes, yes.
Na bado ni wimbo ambao unaendelea kuishi pamoja kwamba zinatoka nyimbo nyingi sana za mama, za mama, za mama.
Yeah, yeah. Yes.
Unapoangalia wanaozidi kuchipukia na wanatengeneza tungo kama hizi za kuwatukuza mama zao na kuwapa sifa mama zao, unaona wanatembea katika mistari ambayo inatarajiwa kuonyesha kwamba kweli kuna ujumbe unafika kwa kundi hili la kina mama ambao ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu.
Unajua, okay, mimi na watoto. Yeah. Mara nyingi naangalia watoto wangu wanavyokuwa. Naelewa kwa nini wakikua watamuimba mama. Kwa sababu gani? Okay, mimi ni baba, najitahidi, napambana, natafuta mkate kila siku. Umenisoma, lakini ukimwangalia binti yangu anapokuwa na mama yake, ukimwangalia vijana wangu wakiwa na mama yake, you see like, kuna namna, kuna connection ya mtoto na mama ambayo ni ngumu sana kuieleza. Umenisoma, ni ngumu sana kuieleza. Kwa mfano kama mimi nilivyoimba, kwa nini niliimba wimbo wa mama yangu? Marehemu mama yangu na babangu walikuwa wametengana, mimi niliamua kubaki na mzee.
Okay.
Okay, nilibaki na mzee wakati huo kulikuwa hakuna access yote wewe, labda mama anakaa let's say Upanga, baba anakaa Temeke. Yaani wewe kutoka kuitafuta Upanga kwa sio jambo la mchezo. Lazima mkakaa hata miaka 3 hamjaonana, umenisoma.
Ndio.
Kwa mpaka mimi naanza kupata akili, naanza kwenye muziki, nikawa najutia ule muda ambao sija suspend na mama. Na mpaka bi mkubwa akaona huyu hanipendi tena mwanangu. Kwa nini kwanza aliamua akabaki? So hata wakati naimba, mimi nilikuwa naimba na producer wangu Mika Mwamba, the best of all time. Nilikuwa naimba vitu ambavyo navitamani kumwambia bi mkubwa, na Mungu akajalia nyimbo ikawa big na still the biggest nyimbo ya muda wote ya kuhusu mama.
Okay. Kabisa. Kuhusu mama.
Yeah.
Na unakuta hata na kweli kuna baadhi inawezekana wasemi wazi, lakini wanapotunga tungo kama hizi unaona kuna baadhi ya vitu wanavipitia kutoka kwenye wimbo ule ule wa Mama Yangu ambao uliutunga miaka hiyo.
Na inaendelea kuinspire wanamuziki wengi.
Sasa tulipoambia mtazamaji wetu kwamba tutakuwa na Banana Zorro leo katika Habari Wikiendi kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter, wametuandikia baadhi ya maoni kuhusiana na namna ambavyo wana mapokeo yao kutoka kwako wewe Banana Zorro na namna ambavyo wanakufahamu kwenye muziki wako.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Tutaangalia baadhi ya maoni ambayo wametuandikia, tukianza na Dr. Pumzi hapa anasema very talented, akisifu kipaji chako, ila alikuja at a wrong time. Baba, ulikuja wakati ambao si sahihi.
Unajua wakati kuna zamani mimi nilikuwa nafikiria zamani miaka ya nyuma kabla sijazaliwa dunia ilikuwa black and white.
Lakini kumbe hivi vitu unaona tunavyoviona sasa hivi ni vitu vyote ni hivi hivi. Umenisoma? Sema sasa hivi sasa ni teknolojia ni kubwa, umeona ukiangalia kama hapa Zam Studio kubwa katika level za kimataifa, lakini ukiangalia industry ya muziki haijawahi kuwa rahisi, haijawahi kuwa ngumu. Lakini kama mtu anafanya vizuri atapata nafasi. Umenisoma? Yeah.
Sawa sawa, nimalizie ujumbe wake Dr.
Yeah.
Pumzi anasema alikuja wakati muziki wa dansi na Bongo Fleva vinashuka na hakuweza kubadilika kwenda na wakati kama walivyofanya wakina Dully Sykes. He is confident and great entertainer akipata level nzuri.
Huyu atakuwa mshikaji wake Dully Sykes.
Na Dully ni mwanao.
Ah, sana family.
Sawa.
Ndugu yako, mshikaji wake.
Mbwana Kileo anasema kwamba ana kila aina ya sifa ya mwanamuziki, anajua kuimba, ana sauti nzuri ya uimbaji na kuchagua kuimba live tu. Vijana wengi wamemkuta kwenye tasnia na hawamwezi. Miongoni mwa maswali ambayo nitaka nikuulize yanaendana na hiki anachokisema Mbwana Kileo. Ukiangalia muziki wa sasa una vijana wengi sana ambao wanaukimbilia na kuufanya, lakini wanaoweza kuishi maisha ya kupiga jukwani kwa kutumia vyombo imekuwa ni ngumu. Kwako imekuwaje rahisi ukiwa ni mmiliki wa B-Band?
Cha kwanza pia watu wanatakiwa wafahamu, sio wanamuziki wote ni watumbuizaji. Kuna wanamuziki wengine ni recording artist, ni kwa sababu ya kurekodi. Lakini sasa hivi inalazimika wanamuziki kuwa watumbuizaji wa majukwaani kwa sababu moja, mfumo wa mauzo na usimamizi wa records sasa hivi umekuwa mgumu zaidi, japokuwa sifa zipo nyingi kuhusu digital platforms bla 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 bla, lakini monitoring imekuwa ni ngumu, na asikudanganye mtu. Kama msanii tusipobadilisha huu mfumo na kuweza kuwa makini katika hili jambo, kuna wasanii wengi baadaye watatoka kabisa katika industry. Haijalishi sasa hivi anafanya vizuri kwa kiasi gani, kwa sababu sasa kama lazima kupata uweze kuendesha maisha yako lazima uperform, wakati unatakiwa maisha yako yaendelee, kwa sababu return on records zinaendelea kuuza.
Okay.
Okay, tunashukuru, kama mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, records zangu ambazo nilizifanya, niliingia mikataba baadhi kama nyimbo kama Zoba. Nyimbo kama Zoba mpaka sasa hivi, yani kila baada ya muda simu inaita na mipango unasikia imesoma kutoka sehemu fulani ya dunia. Umeelewa? Tunashukuru Mungu kwa ajili hiyo. Lakini kwa mitindo hii ya kawaida wasanii wengi unaosikia sasa hivi wanafanya vizuri, ni swala la muda, miaka miwili mitatu baadaye anasikia tena anaanza.
Baadaye wana
Ndio maana watu wanapata ma depression, watu wanapata ma stress, wanaingia kwenye drugs. Yes.
Nimekumbuka moja ya mahojiano yako ulisema kwamba utafiti wako uliwahi kufanya ukaona kwamba wengi wanapotea kwa sababu wanakurupuka kutoa nyimbo nyingi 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 mfululizo, afu hawajali wanawalisha nini wasikilizaji wao
Yeah, ni kweli. Ni kweli kwa sababu kwa mfano kama mimi, huwezi kuniambia pressure ni kubwa kwa mashabiki wanatamani nitoe nyimbo kila siku, lakini kwa mfano kama mimi huwezi kuniambia nataka kutoa nyimbo kwa ajili ya kuwa maarufu. Ni aina gani ya umaarufu ambao unataka? Kila kona ya Tanzania hamna sehemu ambayo sijulikani. Na hii ni kweli, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
kabisa.
Kwa sasa hivi tunachofanya, tunajaribu kuendelea kuhakikisha kwa maana kwamba hizi records ambazo tunazitoa zituletee manufaa. Kwanza tutumie muda, hata zitapenda kusikilizwa na watu wengine wa mataifa mbalimbali. Wazikubali kwamba zimepigwa kiufundi, ziliimbwa kiufundi. Nitatolea mfano mdogo.
Ndio.
Kwa mfano kundi the best group, East African group kama Sauti Sol. Umeona aina ya muziki wanaofanya.
Sauti Sol ya
Ukiangalia sio tu anaimba vizuri, lakini ukiangalia hata arrangement ya muziki umefanya vizuri. Ni sehemu yote duniani ule muziki ukipigwa, watu hata kama mtu hajui Kiswahili au anajua Kiingereza cha Kiafrika atacheza tu.
atacheza kwa sababu anafurahia vyombo, kila kitu.
Arrangement ya muziki. Yeah.
Okay, umeutaja wimbo wa Zoba, miongoni mwa watu ambao wapo katika video ule wimbo anapatikana hapa Bwana Cheche.
Oh yeah, my brother, my brother, my brother.
Tukumbushe Zoba kidogo.
Oh yeah. Subira yangu ndio hilo niponza. Ngoja ngoja naonekana zoba. Oh yeah, kwa sababu nilimpenda kweli.
Kwa sababu
Bwana, nyimbo tukipiga hata kwenye show utafikiri ndio imetoka leo yani. Hatari sana.
ya haichuji.
Ah, noma.
Yale maoni kulikuwa kuna moja imebaki, pengine tutaiangalia hapo baadaye. Kuna wakati nimezungumzia kuhusu Biben, kabla tuende kwenye Biben, Good Luck Swaya anasema kwamba mkali sana, pia ni mtu wa watu sana. Mungu amlinde, amweke miaka mingi zaidi.
Ah, asante.
Unapata na baraka za ambao wanakufuatilia.
Oh, shukrani, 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 shukrani.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikisikia kuna show, kama najua kuna masuala ya kwenda kusikiliza show kwa CD siendi.
Na sasa hivi zimeisha. Yaani zipo chache sana, inabidi uweke okay, hatusemi kwamba wasanii wanapofanya playback wanafanya kitu kibaya, kwa sababu ukifika muda watafanya na uwekezaji ukiwa mkubwa, kwa sababu pia ni sasa unatoka nyumbani asubuhi unamwachia mke wako 1500, alafu unatamani urudi ukute kapika pilau na kuku. Umeelewa?
Anatoa wapi hiyo nyingine?
Sasa unakuta wasanii pia wanatamani kufanya live, lakini mapromota wenyewe wengi pia uwezo wa kulipa Group kubwa, ni wasanii wachache tunaweza kulipwa tukiwa watu wengi. Yani unaenda na troops la watu 10, 15. Hatufiki wasanii 10 Tanzania kwenye Bongo Fleva. Tuna uwezo wa kuingia kwenye venue na watu 10, 15 na tukalipa kwa kutaka sisi tunavyotaka.
Sawa sawa.
Yes.
Banana, mimi nikushukuru sana.
Thank you, my brother.
Najua tumepata mengi kwa mtu ambaye ametufuatilia katika matangazo haya, lakini wakati tunaagana na wewe hapa kabla hatujamaliza matangazo haya, nikumbushe wimbo mmoja pia ambao ni miongoni mwa tungo ninazozipenda, Sogea Nikushike.
Yeah. Sogea nikushike mkono, sogea nikushike kiuno, sogea tuongee, tuzungumze, nakupenda baby. Siku moja imepita, sogea, sogea, mwezi mmoja umepita, yeah, sogea, sogea, lakini fahamu muda wetu ulikuwa bado hujafika. Sogea, sio sababu, oh. Magazeti yameandika vitu gani? Oh, ama zamani ulinona na nami.
Hongera sana Banana kwa kipaji ulichonacho na nikutakia kila la heri katika shughuli zako za muziki.
Oh, thank you, bro. Oh, thank you, my brother.
Asante sana.